Kwa hiyo ina maana mchezaji natakiwa ujitume kwamba hii mimi ni kazi yangu. Unaenda kumshawishi kocha. Haiwezekani mchezaji kama unajituma kwa 100% unaipa timu matokeo, leo hii ukakaa benchi. Hata sisi mashabiki tutapiga kelele.
Kwa maana kwamba alikuja Yusuf Mhilu akiwa moto Kagera Sugar, walikuja kina Abdalla Seseme hapa, walikuja kwa upande wa Yanga kina Crispin Ngushi, wakina Nkane hapa tunawaona na kadhalika. Lakini wanakuja wanaonekana kama wanajisahau. Unafikiri nini shida kwa wazao?
Ni hiyo kuridhika, kwa sababu huwezi kuniambia eti kama leo hii ukamweka nje Baka kwa upande wa Yanga, ukamweka nje Dickson Job, ukamweka nje mtu kama Bakari Nondo Mwamnyeto, ni kitu ambacho hakiwezekani. Angalia kuna jitu liko nyuma pale, Freddy anakaa nje kwa sababu ya uwezo wake, kocha haliziki na kiwango chake. Kwa hiyo huwezi leo kuja eti ukasema kwamba moja kwa moja mimi nipangwe bila kwenda kumshawishi kocha kwenye kiwanja cha mazoezi. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Pambana. Kocha ni mtu ambaye amesomea ile kazi yake. Mshawishi, mimi na uhakika moja kwa moja mchezaji anaingia kwenye kikosi bila shida.
Maana tukirudi kwako wewe, wewe si shabiki wa Simba mnyama kabisa.
Bila shida.
Nini ambacho kilikuvutia mpaka kuja kutazama mchezo wa leo wa watani zako?
Hii ni kawaida yangu. Yaani hakuna siku yoyote, labda kama wewe hujawahi kuja hapo uwanjani, sijawahi kukosa mechi ya Yanga, sijawahi kukosa mechi ya Simba, mechi hata za wanawake mimi huwa nahudhuria. Hiyo ni kawaida yangu, huwa nafanya hivyo kwa sababu ndo starehe yangu, ndo kitu ambacho nakipenda. Mechi zozote, hakuna mtu ambaye ananishikia kadi yangu, huwa nalipa mwenyewe na skani naingia. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakifeel kutoka moyoni. Napenda sana mpira. Na siku zote watu wengi wanaongea, huyu bwana kwenye mechi za Yanga anakuja, sijui na nini na nini. Huku na washikaji zangu, Simba na washikaji zangu. Kwa hiyo mpira wetu kunaweza ukawa mshabiki wa kishamba, ukiongea kwamba huyu ni mamluki, hapana, mimi sio mamluki. Napenda mpira. Hii ndo starehe yangu, mechi zozote mimi huwa nakuja. Mwisho wa siku mimi naongea kile ninachokiona kwenye pichi. Yanga ni kama maji. Yanga usipoyanywa basi utayaoga. Yanga inakupa furaha. Yanga inaweka mpira chini na inacheza mpira ambao wewe wa kisasa. Wewe angalia Djigui Diarra akiwa iko golini, akiwa na mabeki wake watatu pale, mfumo wa Gamondi anacheza, ndo mfumo wa kisasa. Angalia AFCON, magolikipa waelewa, magolikipa wa duniani wanacheza muda mwingi kudaka ni ile mipira ya juu iko golini ndo wanadaka, lakini mipira mingi huwa nao wanaenda kuongeza namba ya mabeki. Wanakuwa mabeki kama ni wanne, mfumo wa kocha na yeye anakuwa watano wanacheza. Wanakuwa wanacheza nani umbo la sambusa. Kwa hiyo yeye anakuwa ni mtu wa mwisho kwenye kupiga pasi, kuanzishia mashambulizi. Kwa hiyo huo mpira mimi ni kitu ambacho nakipenda.
Kwa upande wako upo kweli kwa timu yako?
Kivipi sijakuelewa?
Yaani kwamba kwa sera ambao wanacheza Yanga, kwa Simba unaiona?
Of course ni kitu ambacho inatakiwa Simba wafanye, na ndio hicho ambacho sasa hivi baada ya kuja Benchika timu inaonekana, timu inacheza. Timu kocha anafanya rotation, kila mchezaji ambaye anamshawishi kocha kuna kiwanja cha mazoezi anacheza. Kwa ndio kitu tulikuwa tunakihitaji. Sio mchezaji anakushawishi alafu unashindwa kumpanga. Sisi nje tunapiga kelele, mchezaji fulani tunamtaka acheze. Kuna mipango inakuwa inachezeka, mchezaji anamshawishi kocha kwenye mazoezi lakini kwenye mechi acheze. Hayo mambo sio. Tunahitaji mchezaji akikushawishi kama kocha acheze.
Leo watani zako wameshusha steka Joseph Guede.
Ya, siwezi kusema kwamba ni mzuri au sio mzuri kwa sababu hajacheza. Tumetambulishwa, tumemuona tu ni mchezaji ambaye ana umbo kubwa, hatujui mwisho wa siku nitakuja kumhukumu atakapocheza. Kwenye pitch ndo pataongea.
Pichi ndio itaongea.
Yep.
Kwa upande wako umemwacha Baleke na Phiri ambao kwa msimu uliopita walifunga goli 10 10, goli 20 zimeondoka. Wamekuja Pa Omar Jobe na Fred Michael Koblan. Nini maoni yako?
Mimi maoni yangu ni kwamba wale wachezaji, Moses Phiri aliandika barua ya kuondoka Simba. Baleke alikuwa sio mchezaji wa Simba, yule alikuja kwa mkopo. Unapoletewa mchezaji kwa mkopo, yule sio mali yako. Mguu nje mguu ndani, wenye mali wamemchukua, wewe umebaki tena unanawa mikono. Natakiwa tufanye mbadala, ndo tumepata Fred. Je, Fred atatulipa? Ni jambo la kusubiri. Tumepata mtu ambaye anaitwa Oepa Omar. Je, atatulipa? Ni jambo la kusubiri. Mimi na wewe hatujui. Hao watu walikuwa wanacheza ligi za mbali. Kinachotajika mimi na wewe tupate muda wa kusubiri. Inna Allah ina masabilina wasalamu, wanasema mwenye kusubiri siku zote yuko pamoja na Mwenyezi Mungu. Siku atakapocheza ndo utakuja kunihoji, mimi nitakupa, kwa sababu mimi mwenyewe ni mtaalamu wa mpira. Nitakueleza skills nini na nini, kama vimo mambo yamo wazungu, nitakwambia.
Basi mimi nikushukuru sana.
Hamna shida brother, asante sana.